Mheshimiwa Rais, mama leo umepambwa na kina mama wengi wa Dar es Salaam, lakini mimi wakiongozwa na Jenerali Mama Mary Chatanda. Mama, tunakushukuru sana sana uwepo wako. Waheshimiwa mawaziri wote mliokuwemo humu, wakuu wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali, makatibu wakuu wakiongozwa na wale waliokushika kinara, ndugu yangu Mlamba alikuwa hapa engineer, lakini kuna engineer mwenzake Rwemeja, hao walikuwa wanapambana kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Lakini bila kumsahau Mama Christine Mdema, nayo jana nadhani hakulala, alikuwa anahangaika na Sofia Mjema kuhakikisha hili jambo linaenda vizuri. Viongozi wetu wa dini, wakuu wa wilaya, bahati nzuri hapa nimemwona mkuu wangu wa wilaya ya Kisarawe dadangu Fatuma Almashi Ngasa, nikajisikia raha sana kwamba ukumbi huu kweli umepambwa na watu wengi. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka mwaka 2022 Mheshimiwa Rais ulikuwa katika ukumbi huu huu. Bahati nzuri hata MC ni yule yule ambaye alikuwa akiendesha mjadala huu mzuri sana. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo na sisi ofisi ya Makamu wa Rais, kwa sababu tunajua leo hii miongoni mwa changamoto kubwa ni swala zima la uharibifu wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi. Na ukiangalia nishati ya kupikia kwa mujibu wa takwimu inaonyesha zaidi ya 1 gigaton ya carbon dioxide inazalishwa kutokana na sehemu ya kupikia, ambayo contribution yake ni 2% ya emission, ambayo ni changamoto kubwa hivi tulikuwa naye. Lakini tunaona kwamba idadi ya watu wengi sana wanafariki. Kwa takwimu sasa hivi zinaonyesha wastani kati ya watu milioni 2.3 mpaka milioni 4 kila mwaka wanapoteza maisha kutokana na nishati chafu ya kupikia, ambao kina mama ndio waathirika zaidi. Na sisi ofisi ya Makamu wa Rais, jukumu letu kubwa katika upande wa mazingira, lazima tuone kwamba mkakati huu unasimamiwa vizuri mara baada ya uzinduzi wake, kwa sababu leo hii tunashuhudia, miaka michache iliyopita hapa tulishuhudia kimbunga kinachoitwa Freddy ambacho kilileta madhara makubwa sana, lakini yote ni athari za kimazingira. Hivi juzi mmesikia kimbunga kuhusu Hidaya ambayo unaona kwamba athari zake zinaendelea. Mheshimiwa Rais, ndio maana ofisi ya Makamu wa Rais ambayo kazi yake ni utekelezaji na usimamizi wa sera ya kimazingira, naomba nikuhakikishie kwamba tumeshiriki ipasavyo katika utekelezaji wa mkakati huu wa nishati safi ya kupikia katika Tanzania. Na imani yetu tutaenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote kwa pamoja tunaenda kufanya usimamizi mzuri wa shughuli mbalimbali ambazo zitasaidia swala zima la upelekaji ajenda ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi, kwa sababu tukijua wazi kwamba tukifanikia hilo ndo tumeweza kusaidia katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Mama, wewe umeupiga mwingi sana, tunakushukuru sana. Umetuvua, umetuvisha nguo. Ulipolisema hapa ukatoa agizo, Waziri Mkuu shughulikia hili. Waziri Mkuu akatusimamia. Tarehe 20 mwezi Machi 2023 tukatoa GN namba 1790 yenye kuelekeza kwamba taasisi za umma itapofika Januari 2024 zenye kulisha watu kati ya 100 mpaka 300 waanze kutumia nishati safi ya kupikia, na zile zenye kulisha watu kati ya 300 na kuendelea itapofika Januari 2025 zianze kutumia nishati safi ya kupikia. Na ndio maana leo hii tunapata faraja. Kwa mfano, ukienda katika Focal Development Center FDC zetu tunazo 54, lakini tayari 51 zinatumia nishati safi ya kupikia baada ya maelekezo yako. Katika vyuo vya elimu tunavyo 35, lakini tayari 30 zinatumia nishati safi ya kupikia. Magereza yetu yako 126, tayari 76 yanatumia nishati safi ya kupikia. Hii maana yake safari inaenda vizuri. Mama, umetuvisha nguo hapa, lakini naomba niwaambie wengine hawakupata fursa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa katika COP28 pale Dubai. Wewe umekuwa rais wa mfano wa kwanza barani Afrika kupeleka ajenda ya kuokoa kina mama na watoto wasichana. Maana wengine hawakuwepo. Jambo hili limepokelewa vizuri sana. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Unaokoa maisha ya watu kwa ajenda hii ambayo umeleta hapa. Ofisi ya Makamu wa Rais tunasema kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mkakati huu utakaozinduliwa leo ambao wewe Mheshimiwa Rais umeuelekeza, tutasimamia kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.